Ukiwazungumzia walimu ama makocha watukutu kweli kweli, huwezi kuacha kumtaja Jose Mourinho, kocha mwenye drama zake mjini, kocha ambaye ana trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Basi klabu ikikosa matokeo, basi lazima azungumze la kwake ambalo litawafurahisha mashabiki, lakini pia atakachokizungumza basi pia kitakaa midomoni mwa watu na sehemu mbalimbali. Jose Mourinho bwana, hii ni kama kejeli fulani hivi kwa Jurgen Klopp, na tunafahamu sasa hivi Liverpool ni moja kati ya klabu ambazo msimu huu zimeanza ligi ya EPL kwa utofauti, kwa sababu matokeo sio mazuri sana, lakini pia kwa upande wa klabu ya Manchester City pia ni hivyo hivyo, kwa upande wa klabu ya Chelsea pia ni hivyo hivyo, kwa sababu Mourinho yeye ndo ambaye anashika usukani na kuongoza ligi kuu soka Uingereza EPL, na yupo katika nafasi ya kwanza ikiwa michezo ya raundi 12 imekamilika. Sasa Mourinho bwana amezungumza kuhusiana na majeraha kwenye klabu ya Liverpool, ambapo aliulizwa swali, vipi kuhusiana na majeruhi kwenye klabu ya Liverpool, hii wewe unaionaje? Labda huenda inapoteza matokeo kwenye klabu ya Liverpool, lakini alichokijibu bwana ni kitu ambacho kimewashangaza sana baadhi ya wadau wa michezo. Majibu yake yalikuwa short and clear. Mourinho alipoulizwa kuhusiana na majeraha na wachezaji ambao wameumia kwenye klabu ya Liverpool, majibu yake yalikuwa ni kwamba Alisson Becker hana majeraha, Alexander Arnold hana majeraha, Fabinho hana majeraha, Robertson hana majeraha, Salah hajaumia, Firmino hajaumia, wala Sadio Mane hajaumia. Sasa ukiniambia hapa kuna majeraha kwenye klabu ya Liverpool, mimi sitokuelewa kabisa. Haya ndio yalikuwa majibu ya Mourinho bwana. Amewataja wachezaji kina Sadio Mane, Mohamed Salah, Bobby, Roberto Firmino, Fabinho, Alexander Arnold, Andy Robertson pamoja na Alisson Becker, mlinda mlango wa klabu ya Liverpool, na kusema kwamba hawa wote hawana majeraha. Hayo ndio yalikuwa majibu ya Mourinho. Sasa maswali yamekuwa mengi bwana. Hii ni kama kejeli kwa Jurgen Klopp kwa sababu tu Mourinho anaongoza ligi ya EPL, au alichokijibu hakumaanisha chochote vile. Kwa majibu haya Mourinho wewe umeyachukuliaje? Dondosha komenti yako hapo mwanamichezo, uniambie. Mimi naitwa Idmula. Hii ni SamMisago Sports, make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Asante za nguvu ziende kwa Tecno pamoja na DSTV. We out here.